Oh,
Usisikitike Mzee Magadi, Mungu atakusaidia na anakupenda sana.
mchungaji, mimi siamini kama Mungu anaweza kumpenda mtu aliyekuwa akimkana kama mimi. Hapana.
Usikate tamaa Mzee Magadi, Mungu wetu ni wa huruma.
Ah,
Mi naitwa Rita na nimekutafuta muda mrefu sana sana sana. Kuna jambo nilikuwa naomba unisaidie. Jambo gani? Yaani mwanzo ulivyotoka hapa nilikuwa sijaona kama tumefanana, lakini ninavyokuangalia sasa hivi ni kama najiangalia kwenye kioo.
Yaani kusema ukweli mnafanana si kawaida.
Wewe naye kelele wewe. Nani kakuuliza?
Basi samahani, nisamehe.
Kusema ukweli dadangu, nimekuja hapa ili tu unisaidie jambo moja. Kuna mtu alikukuta wewe na John Faraga akaenda kumwambia mume wangu kwamba ameniona mimi. Kwa hiyo ni hapa ninavyokuambia ndoa yangu ni inafika ukingoni. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba tu nikamthibitishie mume wangu kwamba alonikuta kule sio mimi.
mimi naona kama sisameheki, mchungaji, kweli kabisa.
Ukitubu kwa kumaanisha, Mungu atakusamehe.
Nikwambie kitu mchungaji, mimi naona ningekutana na Bi Teddy mwenyewe nikamwomba msamaha yeye, labda hapo mimi nahisi ningepata wepesi kidogo na nikafa kifo kizuri. Iko hivi mchungaji, kama nilivyokueleza tangu mwanzo kabisa, Bi Teddy alinitoroka miaka mingi iliyopita. Na alifanya hivyo baada ya kugundua kwamba mimi ni mchawi.
Umesema unaitwa nani? Naitwa Rita. Kwa hiyo mama, mimi nilikuwa nina pacha.
Ndiyo mwanangu,
Na wazazi wako wako wapi? Kuhusu swala la wazazi wangu, it's a long story. Kwa sasa hivi nilikuwa naomba hata angalau tumalize hili jambo moja. Nipe dakika moja nakuja. Mama, kuna dada nimefanana naye, yani kama mapacha, yupo nje. Amenifanya nimekumbuka maneno yako.
hawezi kuwa ndugu yako Alice.
Kwa nini mama? Si ulisema kuna uwezekano ndugu zangu wakaa hai?
Sasa nataka nikutane naye mwenyewe ili niweze kumweleza ukweli wa yote yote kwamba yule mtoto yule Adam hakuwa pacha. Kuna wale watoto wake wawili, hawa niliwatorosha mikononi mwake yeye mwenyewe kwa nia mbaya kabisa, lakini mimi sikuwadhuru. Unaelewa mchungaji, sikuwadhuru hata kidogo, na inawezekana wapo hai kabisa.
Lakini tunafanana.
Watu hufanana mwanangu. Ni kweli kabisa mlikuwa mapacha, lakini pacha wako wewe ni wa kiume sio wa kike.
Anisikilize, anipende, kila kitu utakachomwambia anitimizie. Akiwa mbali, akisikia jina langu moyo wake mlipuke pa. Dani anisikilize kila kitu ninachokitaka mimi. Akipata hela, mtu wake wa kwanza awe Sikudhani. Akiwa huko kazini kwao, akili yake, mawazo yake yote yawe kwa Sikudhani. Kitu cha kwanza Sikudhani, kitu cha pili Sikudhani. Akipata hela, asisikilize maneno yote, anipende na kunisikiliza mimi tu.
Sikuzani. Yaani unaniwekea madawa mimi ili uweze kunitawala, si ndio? Eh?
Dawa ziko wapi mume wangu?
Dawa zipi? Wewe unachokifanya hapo? Wewe mwanamke mbona mchawi sana wewe? Wewe ni mwanga sana wewe. Unaniroga mimi ili unitawale.
Mume wangu, punguza sauti baba Dani, unanijazia watu.
Eh?
Hivi kwa nini uniheshimu?
Nakujazia watu eh? Nisikize nikwambie, hapa nyumbani unaondoka. Hapa unaondoka, haubaki. Wewe mchawi sana mwanamke wewe.
Sikiliza baba Dani, sikiliza, sikiliza Baidi.
Nakusikiliza dada, nikusaidie jambo gani? Nilikuwa nakuomba nikuchukue hapa nikupeleke kule kwa mume wangu ili nikamuonyeshe kwamba mimi na wewe ni watu wawili tofauti. Ni tunafanana tu, sio mimi nilokuwa na John.
Rita,
Sasa unajua mi ratiba zangu kidogo zipo ngumu, alafu pia mamangu anaumwa na muuguza, kwa hiyo siwezi kumwacha peke yake. Usijali dadangu, mi nitakulipa, sio bure. Nitakupa hata ukitaka ninaweza nikakutumia sasa hivi, hata kidogo tu uone ni kiasi gani niko serious na hili jambo. Sio bure, nitakulipa. Nakuomba sana unisaidie, nakuomba.
naomba unisikilize. Naomba tuingie ndani tuongee, tusiongelee hapa nje.
Nasema hivi, ingia ndani, chukua kila kitu chako, toka.
Ah, mimi siendi sehemu yoyote mume wangu.
Toka, ondoka. Hauendi eh? Subiri, unasema uendi? Ngojea. Unafikiri mimi mjinga mjinga? Wewe hapo utaondoka. Shenzi mkubwa wewe. Hapo unaondoka. Mwanamke unanichezea mimi, unafikiri mimi nachezewa?
Baba Idi, tukae tuyazungumze, lakini mume wangu.
Shenzi. Shika vilago vyako ondoka. Toka vilago vyako. Nasema hivi, hapa ni lazima uondoke. Ng'ombe mkubwa wewe.
Okay, sawa. Thank you.
Yaani nilikuwa na imani kabisa kwamba lazima Alice angekubali kukusaidia. Ni mtu mwenye moyo mzuri sana, ana huruma sana.
Wewe naye mkelele hapa yanakuhusu. Aya, mtoka. Toka bwana.
Mimi nakuchezea. Hapa ni lazima uondoke. Shenzi kabisa wewe. Unaniloga mimi? Wewe unaniloga mimi, unanijua mimi wewe? Unaniloga mimi wewe? Unafikiri mimi ni mpumbavu? Unafikiri mimi ni mjinga mjinga? Sikiza, shika milango yako toka nyumbani kwangu. Mbwa mkubwa wewe. Ng'ombe usiofadhilika wewe. Mimi huniwezi hata mara moja. Hujui kitabu changu kilipofikiriwa.
Mume wangu, sikiliza basi nikwambie. Sasa sisi ni familia, sisi ni familia mume wangu, lakini tukae ndani tuyaongee.
Shenzi mkubwa wewe, wewe. Familia, familia na mimi wewe. Wewe wewe.
Baba Idi.
Mimi nakuchezea chezea.
Baba Idi, naomba tuzungumze mume wangu, tusifikie huko.
Hakuna mazungumzo mimi na wewe.
Tusifikie huko.
Mazungumzo mimi na
Basi utanikuta mbele.
Ondoka. Naomba nikutumie.
Kwa hiyo ninachokiomba kwako mchungaji, na wewe unisaidie, niombe ili niweze kukutana na Bi Teddy. Tafadhali sana. Tapata amani ya moyo, na hata nikifa basi nitakuwa nimekufa nikiwa moyo mweupe kabisa. Tafadhali.
Mzee Magadi, nitazidi kukuombea. Na hivi una imani kwamba nikikuombea utapona? Basi utapona.
Ai, ai. Nikushukuru sana mchungaji.
Amina.
Mwanamke usiofaa ufadhiliki, mjinga kabisa wewe. Mwanamke mchawi kiasi hicho, mwanamke hueleweki, ufadhiliki. Umefuata nini humu ndani? Eh?
Kaa hapa basi tuzungumze Baidi. Kwani unakuwa na akili kama za kitoto jamani mume wangu?
Uongee na nani? Sikiliza, sina shida kuongea na mchawi kama wewe. Toka humu ndani. Ondoka. Toka nakwambia.
Kaa hapa basi Baba Idi tuongee. Hivi unajiona kabisa una akili timamu wewe? Unajiona uko sawa sawa? Eh?
Mama Idi, Mama Idi. Mama Idi, unanichezea mimi wewe. Unanichezea mimi wewe. Unanichezea mimi. Mama Idi, wewe nichezee tu. Wewe, hapa ndio sasa hivi hakuna cha maongezi. Unaondoka humu ndani.
Baba Idi, mimi humu ndani siondoki. Na siku nikisema nitoe mguu wangu, hutokuja kupata mwanamke anayekupenda kama mimi.
Baba Idi, mimi nikiondoka hutakuja kupata mwanamke mzuri kama mimi. Nakwambia hivi, hapa unaondoka. Mbwa mkubwa wewe. Nyau usiofadhilika wewe. Toka humu ndani. Shenzi mkubwa, mwanamke mchawi wewe.
Basi mume wangu.
Usinishike.
Baba Idi,
Doreen, sijakataa huo ujauzito ni wa kwangu, ila nachokuomba ni kitu kimoja. Naomba mke wangu asije akajua hili. Yaani ni bora abaki akijua kwamba tulichiti, lakini akija kugundua hichi, kiukweli kwangu haitokaa vizuri, itakuwa ni msala mkubwa. Na kuomba, sitaki mtu yoyote yule aje agundue kwamba uje umwambie kwamba wewe una ujauzito wangu.
unajua mimi nakupenda sana.
Mama Idi, unajua mimi nakupenda sana. Ungekuwa unanipenda, usingekuwa unaniloga wewe.
Mimi mbona sijakuroga mume wangu? Nilichokifanya nitoe tu macho ya husda. Mtaa huu mahusiano yetu watu hawayapendi. Wanataka ubaki ubachela, hamna mtu ambaye anaweza kukufulia, kukupikia. Umepata mwanamke nakupenda kama hivi. Kwa nini sasa unanyanyasa?
Hujaniloga?
Mimi sijakuroga mume wangu, mimi mbona nimekuroga?
Hujaniloga? Nimekuona unaweka dawa mlangoni, sema hujaniloga mimi.
Mimi nilikuwa nakuroga wewe? Mimi kweli mume wangu unaona mimi wa kuroga watu? Haya, nina kasoro gani mpaka nikuroge? Eh? Basi mume wangu, mimi najua watu wanataka kutugombanisha tu.
Mama Idi.
Bana.
Unajua Mama Idi unanivuruga sana unajua wewe.
Basi basi baba.
Hello husband.
Hai.
Ulikuwa unaongea na nani?
Yaani Mama Idi yani unanitesa sana wewe mwanamke kweli tena.
Mume wangu, sisi hapa familia, sawa? Watu wa nje hawapendi penzi letu, huba letu wao kwao yani linakuwa kama nyuki linawachoma choma. Mume wangu, mimi nakupenda basi. Basi baba. Aya, nenda nje kachukue nguo zangu ulipozitupa pale. Kazipange kama ulivyozikuta. Alafu uje hapa tuyaongea aishi mume wangu. Mimi nakupenda.
Sawa tu lakini sawa.
Nenda. Mimi nakusubiri, niko hapa hapa.
Nilikuwa naongea na mke wa Radhao. Kuna vitu kidogo nilikuwa najaribu kumwelekeza. Alafu mbona umechelewa kurudi nyumbani?
Unajua Ronald, nikisema sikupendi nitakuwa nadanganya. Nakupenda sana mume wangu. So nilipitia madukani, nilienda kutafutia zawadi.
Jirani, tutavunjiana migongo. Jamani.
Vipi?
Nilikuwa naomba Chinese jirani.
Chinese nini chumvi? Maji ya
Hakuna chumvi humu ndani.
Sawa jirani. Sawa, nashukuru sana jirani. Kwaheri jirani eh? Salimia wifi.
Shika.
La Azizi. Baba Idi, ukimaliza basi njoo hapa tuongee. Mume wangu, umeingiza shilingi ngapi leo kazini?
Nipambana pambana nipata kishingi 60,000 tu mke wangu.
60,000.
Yeah. Alafu kwa mfukoni kama vile kuna shilingi 3,000 ilibakia kwenye chai.
Ha?
Yeah. Kuna chenji chenji hapa ilibakia, nimesikia zinalialia. 750.
750.
Mke wangu.
Asa mume wangu, umeona hivi ndio vinavyotakiwa kuishi mke na mume. Yaani wewe unaenda unatafuta, mimi mke wako ndo nakuja kupanga bajeti humu ndani. Yaani maisha yatakuwa mazuri. Mimi nimetulia sasa hivi.
Sasa mke wangu ulikuwa wapi siku zote kwa na akili kama hiyo?
Sasa ndo tumeanza upya mume wangu.
Eti.
We Ronald, usitake kuniambia imefika mahali unamleta Doreen kwenye chumba nacholala mimi.
Dori? Rita, mbona sikuelewi?
Hii pete mimi nilimpa Doreen ofisini. Unaweza kuniambia imefikaje fikaje humu ndani?
Rita, unajua mimi sipendi drama zako eh?
Nimekuuliza swali, nataka majibu. Hii pete imefikaje humu ndani?
Hivi wewe, na mimi naomba nikuulize swali la. Pete nimeinunua mimi kwa gharama yangu. Nimekuvisha wewe kwenye kidole chako. Iweje wewe uivue pete hiyo uende kumpa Dori? Dori ndo alikuvisha? Na kuuliza, Dori ndo alikuvisha?
Okay, I'm sorry. Basi naomba univishe tena.
Nakupenda sana mke wangu. Unajua. Afu leo mke wangu nakuona kama vile umekuwa mrembo zaidi.
Kweli?
Unajua kushinda siku zote. Hebu angalia. Aisee, nimechagua mwanamke mrembo.
Ndo ukae sasa utulie, mwanamke unaye, mwanamke unatamba naye.
Mimi wewe jinsi ulivyo mrembo, natembea huko gereji ninajipanua hivi. Nani mwenye mwanamke mzuri kama mimi?
Hakuna.
Boasi mwenyewe anioneaga donge ukijaga pale. Mkeo, mimi naambia tulia. Mimi nina chombo. Oh.
Unajua Rita, mimi sipendi hizi drama eh?
Sasa drama gani jamani? Nivalishe tena. Kiss me. Kiss me.
Wewe. Afu, mbona leo umekuwa mwema yani ghafla tu? Una nini kwani?
Nisikize nikwambie. Let's not fight, at least not today. Tupendane tu.
Karibu.
Wewe, nani amekuagizia chakula hiki?
Karibu mume wangu. Basi inatosha Rona.
Ulimwamini akasaliti, ukasamehe, akafanya tena na tena.